Mtu yoyote sikiliza, kwa nini?
Ukienda kwa mnyama, ukienda kwenye unyama mwingi kwa medali.
Kufanya nini? Hakuna, labda ile ngao ya jamii hiyo inawatosha. Hakuna medali, sikiliza, hakuna medali tutaiacha as long as GSM, Engineer Hersi na management iliyoko Yanga sasa hivi itaendelea kuwepo Yanga.
Ile ngao mliacha kwa
Kwa
Ndege kumnyea mwanadamu kaka. Alafu wewe fikiria hivi, imagine ile ngao, kwa mfano ile ngao wangekosa wale. Sasa hivi ungekuwa na hali gani katika taifa? Hebu wewe fikiria tu.
wewe, mlifikiria hivyo?
mlifanya ubinadamu.
Kwa tungeshuhudia vita ya dunia.
Kaka, kuna mstari sijui mliwahi kuambia, kuna Waislamu hapa. Kuna mstari unasema hata ukijikuta una njaa ile ya kufa unaruhusiwa kula nini?
Tupo Waislamu wazuri.
Si mnaruhusiwa chochote.
Tunaruhusiwa
Sasa ndio kilichotokea wale, yani kwao ilikuwa na hali mbaya, yani ilibidi wale chochote.
Hata kwa bahati mbaya.
Kwa sasa sisi pia tuna ubinadamu.
Wakawa wanaongea na ngao.
Pamoja na mambo, mimi sitaki kuongelea ile sijui kipa alitoka sijui mimi sitaki kuongelea hayo. Mimi ninachokiamini wakati mwingine ili kulinda ile amani ya taifa, wakati mwingine lazima vitu kama hivyo vitokee.
Kwa ubingwa mnaweza mkapoteza msimu kwa ajili kwa kulinda amani.
Hiyo haitokei. Ni hiyo tu hiyo moja.
Sasa mbona hiyo unakataa?
Sasa hiyo ni moja hiyo. Kwa sababu ile pia ni si wanasemaga sijui ngao sio kombe, tukawapi ambalo sio kombe afu watashangilia ama watanuna.
Tumalize na hii tuseme. Ndio.
Walishangilia.
Mate nchi nzima, mgumba kapata mimba.
Tumalize na hii tusave haya maneno. Umesema GSM, Engineer Hersi wakiwepo Yanga katika michuano yote ambayo mnaendelea kushiriki, hakuna medali ambayo au kombe mtaliacha.
Aliacha.
Tuweke vizuri sasa ili tuisave hii.
Nataka kuisave.
Tunataka kuisave.
Yaani as long as uongozi huu upo sasa hivi wa Yanga chini ya mfadhili na mdhamini, namzungumzia GSM, chini ya Engineer Hersi Said, nafikiri hajafikisha miaka 40, 50 hajafikisha.
Ili baadaye clip zianze.
Hajafikisha.
Sio, umeelewa? Nawakumbusha kitu nyie vijana. Mimi tena mfanye utafiti vijana. Mwaka 93 Irvin Khoza ambaye ni mmiliki wa klabu ya Orlando Pirates aliingia uongozini akiwa na miaka 35. Miaka mitatu baadaye akabeba kombe la Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika. Si mnaelewa? Ikawa ni kombe lao la kwanza akiwa rais kijana. Watu walikuwa wanaona huyu bwana mdogo anaweza kutufanya nini sisi? Si umeelewa? Huo kama hapa Bongo anasema muhuni si nini na nini na nini. Mwaka 1997, miaka 33, Moise Katumbi alichukua TP Englebert Mazembe. Of course alichukua miaka 11 pale aje kupata taji lake la kwanza. Ilikuwa 2006 la ligi ya mabingwa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mohamed Boudrika, aliwahi kuwa rais wa Wydad Casablanca akiwa na umri wa miaka 25. Namaanisha nini? Baada ya injinia kupewa urais, bwana mdogo tu ana umri mkubwa kivile kwa maana ya umri. Baada ya kupata urais watu wengi walisema yule bwana mdogo hawezi atatupeleka wapi sisi yule? Sio, umeelewa? Lakini mwaka mmoja baadaye akapata medali ya CAF. Ndio maana napata kiburi cha kuamini chini ya Ghalib, chini ya Engineer Hersi pamoja na Arafat Haji, wajumbe waliopo, kuna waajiri ambao wanaweza kuondoka na kubaki, lakini skeleton ya wajumbe itabaki vile vile, baraza la wazee, wale baraza la wadhamini, wakina Mheshimiwa Mwigulu, si wakina Mavunde, kwa sababu tuna support kubwa vile vile ya wadau wa michezo wakubwa ambao wanatusupport sisi katika eneo la utawala. Hawa watu wakiendelea kuwa Yanga, tena ule mchakato wa mabadiliko ukikamilika, ile ndo tumepata na uwekezaji. Mama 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 mama. Achana na ule mchakato wa kusutana siku kila siku, si umekwama wapi, umekwama vile, si leo umekwamishwa na mtoto jana alikasirika, si juzi na sio alikohoa, kikao kairishwa, si kaja si na watoto, si kama ule mchakato ukikamilika, wewe mzee wa Lokoma.
Kanyimwa kadi.
Naam, so dakta. Kwa hiyo medali ya Afrika inakuja.
Wanaweza akaja na ogo hapa wakati wa mechi na watakuwa wanasaidia hospitali zetu kununua bidhaa zile za maogo na nini na nini. Kwa hiyo wanaweza wakatengeneza pia siku, kila mtu anaweza akatengeneza akajivunia alicho nacho. Kwa hiyo
Tuenda kuangalia mpira namna gani Priva leo?
no, unasema unaenda kuangalia burudani namna gani leo? Mpira hata na nilio anacheza. Hata wewe mtu alikuwa anacheza mpira. Ni burudani ya kipekee.
Jana tulirudia burudani baadaye tukaambulia machozi.
Jana
Tukatoka na hasira.
Na hasira. Machozi watu walilia.
kwa mlikasirika. Hasa mlikasirika nini?
Tumetoka mbali. Si timu ile ya taifa.
Taifa
Timu ya taifa ni Taifa Stars imecheza jana.
Nyumbani tunafungwa klabu yetu ya nyumbani.
Si mbona tujafungwa jamani? Basi tupo.
wakilishi si wanne, sasa kashapungua mmoja, tunaona kama
Kila mtu anawakilisha kitu chake.
Yule anawakilisha nini?
Mimi sielewi. Mimi sielewi. Labda kipo anachokiwakilisha. Na tutafuzwa hapa hapa. Wametengeneza wao, tutakuja kufunga.
Maanake walipewa hadi kuku unajua.
Niliona kazi ipo.
Majogoo ya.
Kazi ipo. Sisi kwa sisi watafuta zaka, kazi ipo. Sisi watafuta zaka, kazi ipo. Jana viklipu vimekatwa sana.
Kwa zaka za kazi.
Viklipu vimekatwa mno. Alafu wewe haiwezekani. Mimi niwaambie kitu kimoja. Futu Ali. Asalamu alaikum. Poa poa. Unajua sisi kimsingi hatuongei kwa sababu tuna midomo. Tunaongea kwa sababu tuna uhakika wa kile ambacho tulicho nacho. Tofauti ni kwamba unaiga kitu ambacho kinafanywa na watu wengine kwa sababu unaamini ukikiiga, ukikifanya na wewe utafanikiwa. Sio kweli. Kaka, hata maziwa yana rangi nyeupe pale, umeiona? Kupata medali hizi kubwa kubwa labda.